الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية، وكما هي العادة أولا نكرر معا ثم نعود ثانيا للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
اللغة اللاد،
Al-lughatu wad.
الكلمات وأضدادها،
Al-kalimatu wa addaduha.
الكلمات وأضدادها.
Al-kalimatu wa addaduha.
باع، باع، اشترى، اشترى، حزين، فرح، حزين، فرح، نائم، مستيقظ، نائم، مستيقظ، سقط، سقط، لقط، سقط، لقط، صادق، كاذب، صادق، كاذب، مريض، صحيح، مريض، صحيح، دخل، خرج، دخل، خرج، سخي، بخيل، شحيح، سخي، بخيل، شحيح.
Ba'a, ba'a, ishtara, ishtara, hazin, farih, hazin, farih, naim, mustayqidh, naim, mustayqidh, saqata, saqata, laqat, saqata, laqat, sadiq, kadhib, sadiq, kadhib, marid, sahih, marid, sahih, dakhala, kharaja, dakhala, kharaja, sakhi, bakhil, sahih, sakhi, bakhil, syahih,
طيب، بعد أن كررنا مع، بعد kukariri kwa pamoja, alana insha Allah nabda'u sharhana katali. Tunaanza ufafanuzi wetu kama ifuatavyo. Wama zilna ba'du, na bado tupo fi alkalimati wa adadiha ay wa aksiha, maneno na kinyume chake. Nadhani kama ni sehemu ya tatu kama sikosei. Tayib, kullukum baa,
ba'a,
ameuza, ishtara, amenunua.
ameuza, ishtara,
Kwa hiyo baa ameuza, ishtara amenunua. Kwa hiyo fi'lu baa ameuza, kinyume chake ishtara amenunua. Au ukisema ishtara amenunua, kinyume chake baa ameuza. Itakayokaa wazo ni sawa. Kwa hiyo kwanza tumepata kujua kuna fi'lu baa ameuza, tuna fi'lu ishtara amenunua. Mafhum? Tayib, kullukum hazinun farihun.
hazin, farih,
Hazin ndo nini? Mwenye huzuni, si ndio? Maana huznu huzuni, hazinu mwenye huzuni, farihun mwenye nini? Furaha. Tutafahamiana hapa eh? Ukisema ana hazinun, ana farihun, mimi ni mwenye huzuni, mimi ni mwenye furaha, kadha. Mafhum? Kullukum naimun,
naim,
mwenye kulala, mustayqidhun, mustayqidhun mwenye kuamka. Ukisema ana mustayqidhun, mimi nimeshaamka. Unaweza kumuuliza mtu kwa Kiarabu, hal anta naimun am mustayqidhu, umelala au ushaamka? Kwa maana ni mwenye kuamka. La, unaweza kusema ana naimu, nimelala. Tare maziltu naima, bado nimelala. Ana mustayqidhu, mimi nimeshaamka, ni mwenye kuamka. Ana mustayqidhu, ana naimu. Tare hapo eh. Tayib, kullukum saqata laqata. Mama ana sakata. Sakata kitu kimeanguka, kimedondoka chini ndo sakata. Laqata ameokota, pengine mtu kakiokota. Laqata amefanya nini? Ameokota kitu. Laqata yalqitu ilqit, tare laqtu kuokota. Tare wasema laqitu, laqitu alfulusa, nimeokota pesa, au anukuda fi tariki, barabarani, si ndio? Laqitu alfulusa. Mafhum? Kwa sakata kitu kimedondoka, kimeanguka, tayari hapo. Hata unaweza kusema kwamba sakata almanju ala al-ardhi, embe imeanguka juu ya ardhi, kwa maana imeanguka chini. Ay min a'la shajara, kutoka huko juu ya mti ila al-ard, ala al-ard, ila al-ardh. Tayib, kwa sakata kitu kimedondoka, kimeanguka. Lakata ameokota kitu. Tayari hapo. Laqtu ndo masdari kuokota. Laqitu mwenye kuokota, kama unaitaka ismul fa'il, si ndio? Kullukum sadiqun.
sadiq,
Swadiku manake mtu mkweli, kadhibu kinyume chake muongo. Tutafahamiana zote hizi hapa ni ismul fa'il, uzani wa fa'ilu.
Swadiku swadaka. Kadhibu kadhiba, amekuwa mwongo. Kadhibu mwenye kusema uongo, ndo mwongo mwenyewe. Akiwa wa kike kadhibatun, akiwa wa kiume wa kike pia mkweli swadiqatun, tunasema hiyo, si ndio? Tayib, kullukum maridhun, maridhun.
Maribu.
Maridhu maana yake ni mgonjwa. Akiwa wa kike maridhatun, unaongeza te. Akiwa mtu mzima wa afya sahih. Mfano mtu anakuuliza anta maridhun am sahih, tayari hapo. Au lima lam tati ila darsi, kwa nini hukuja darasani? Wallahi kuntu maridhan, nilikuwa naumwa. La, lastu maridha bal sahiha, siumwi, mzima, tayari sahih. Ndio maana kuna filu ikaitwa filu sahih, filu nzima, na kuna filu almutalla au alilla, yenye ila ugonjwa. Mafhum? Tayib, kullukum dakhala kharaja. Ma maana dakhala? Dakhala ameingia, si ndio? Kharaja ametoka. Tufahamiana hapo eh? Dakhala ameingia, kharaja ametoka. Inshallah. Tayib. Aya, kullukum sakhiyun.
Sahihi.
Sakhiyu ni mtu mtoaji sana kwa mambo ya sadaka, yani kinyume chake bakhilu, mtu bakhili hatoi kitu, au kinyume chake shahih. Shahihu ni mtu ambaye mchoyo, tunamuita shahihu, mchoyo chake hakipatiki tayari. Lakini sakhiyun tare sakhiyatun tare sakhiyun, mtu ambaye ni mtoaji mkarimu sana, kinyume chake bakhilu. Shahih, mtu mchoyo. Ndo Mungu anasema waman yuqa shuhha nafsi, atakayeepushwa na uchoyo wa nafsi yake tayari hapo basi huyo kafaulu tayari hapo. Shuhu, ile shuhu ndo ule uchoyo. Shahihu yule mwenyewe mchoyo sana kweli kweli tayari hapo. Ndo kama mnakumbuka, kuna mmoja katika mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume sasa la kwenda kushtakia kesi kwamba mume wangu mimi ni shahihu, ni mchoyo. Yani mara nyingi shahihu mtu ambaye kitu anacho lakini kutoa si kitu rahisi. Tutafahamiana. Akaambua kwenye ile hadithi, yule mwanamke alikwenda kushtaki ana watoto, huyu mume ni bakhili, hatoi kitu, shahihi. Akasema hivi kwa Mtume, inna zauji shahih, mume wangu ni shahihi, ni mchoyo, si ndio? Kwa akaambua chukua wewe kinachokutosha na watoto wako. Na kwa hapa sio kuiba wala haiti kusengenya. Tutafahamiana. Kuna maeneo kama saba Imamu Nawawi anaeleza inafaa kusengenya kwa lengo sahihi. Maana hapo utaona kama mtu umekwenda kumsengenya, kumsema vibaya kwa mtu, lakini hapa ni wajibu wake kusani kesi. Tayari haiti kusengenya. Kwa shahihi akaambiwa yule mwanamke achukue kinachomtosha na watoto wake. Tayari katika ni alipewa ruhusa achukue, wala sikuiba. Hapo ni amri tayari hapo. Kwa sababu huyu ni mbakhili tayari hapo. Kwa ina maana neno shahih au bakhil tunamuita tayari hapo. Sahihi ni yule mtoaji, mtu ambaye ni mkarimu. Kwa hiyo leo tutakuwa tunataka ni kama mufradatul kalam, yani kama hizi aladadul kalam, vinyume vya maneno kama vitu nane hivi. Kwa hiyo ya kwanza tumesema baa, ameuza; ishtara, amefanya nini? Amenunua. Hazinu ni mtu ambaye mwenye huzuni, farihu mwenye furaha. Naimun, mtu aliyelala, mustakidhu yuko macho ndo ameamka. Haya, sakata, kitu kimedondoka kimeanguka. Laqata, ameokota kitu, mfano umekikuta pesa. Mihfadhatu, umeokota kipochi fulani. Lakitu mihfadha, mihfadhatun, umeokota mihfadhatun, kipochi pengine cha pesa. Fiha malun kathir, ndani yake mna pesa nyingi pengine. Tayib, sadiqu ni mtu mkweli, kadhibu muongo. Maridhun ni mgonjwa, sahihu ni mtu ambaye ni mzima wa afya. Dakhala ameingia, kharaja ametoka. Sahiyu mtu ambaye mkarimu wa kutoa, bakhilu kinyume bakhili, au shahihu ni mchoyo. Mafhum? Ila huna inshallah naqif, mpaka hapa kwanza tutasimama. Wa insha Allah sanastamiru fi darsi almuqbil, Mungu akipenda tunaendelea darasa ijayo. Akhira ashkurukunna ghayata shukri bal nashkuru jamia almustami'in almutabi'in mundu alif darsi ila yai. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Wa ila liqa'i fi darsi almuqbil insha Allah.